It's me, Mario.
Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach.
Tunaanza habari watu wangu. Sasa leo tunacheza Super Mario 64. Katika mchezo huu unaingia ndani ya hii nyumba na unatafuta nyota ambazo ziliibiwa.
I'm tired.
Na sasa inafaa tuingie hivi vyumba mara kwa mara. Sasa leo tunacheza na hii. Sasa leo tunacheza kwa kiwanja ya vita na tunataka kupanda hiyo mlima. Ai, mbwa aliniuma. Sasa tunaenda upande huu ndio kupanda. Na sasa tunaweza kuingia kwa hii shimo na tunapelekwa juu. Na sasa tunataka kupigana na huyu. Sasa vile tunataka kujifanya, tunataka kumshika na kumrusha. Alafu tunafanya hiyo mara tatu. Na sasa hutaki kumrusha chini kabisa, sababu inafaa umrushe kwa hii kiwanja hapo. Na hii ni nyota yetu ya kwanza katika mchezo huu. Sasa kufanya nyota ya pili kwa hii kiwanja ya vita, unataka kufanya race na huyu. Na tuna race mpaka wapi? Tunapanda hiyo milima tena. So tunaenda hiyo njia vile tulikuwa tumefanya mara ya kwanza. Tunaenda hivi. Sasa ukiruka hivyo, unaweza kuenda mbio, lakini hutaki ugongwe na hiyo. Kwa uzuri, ukipata pesa, afya yako inarudi. Na sasa tumesha kurudi hapo juu na tunashika bendera.
Na sasa tumefika mbele yake, anatupea zawadi. Zawadi yetu ni nyota. Sasa kwa hii nyota ya tatu inafaa tufike kwa hiyo kilima ambayo iko hewani. Sasa tunataka tutumie hizi, sijui inaitwaje Kiswahili, nitawaitia bunduki. Sasa ukiingia hapo kuna bunduki inakurushwa hivyo. Na sasa nimefika na nyota iko ndani ya hii sanduku. Na nyota ndio hiyo. Nyota yetu ya tatu. Sasa nyota yetu ya 4 na 5 inafaa tutafute pesa. Inafaa tutafute shilingi 100. Na pia inafaa tutafute hizi pesa ambazo ziko nyekundu. Na tukitafuta 8 tuko na nyota ingine. Sasa inafaa nipate shilingi 8 hapo. Ama tuko na sasa tumetosha na pesa. Sasa tumepata haya pesa na hiyo ndio nyota ya kukuwa na shilingi 100, na hiyo ingine ni ya kupata hizo shilingi 8 nyekundu. Na kwa hivyo tuko na nyota za 4 na 5. Sasa nyota ya 6 katika ulimwengu huu inafaa upate uwezo ya kutumia kofia ya kufly. Hiyo nitakuonyesha vile unaweza kupata baadaye. Lakini ukipata uwezo ya kutumia, unaweza kupasua hizi sanduku za nyekundu na upate hii kofia. Unaweza kufly ukiruka mara 3 kama hivi.
Na pia unaweza kuwa na uwezo ya kufly kama unatumia hizi bunduki kama hivi. Na tuna land tukifanya hivyo. Na sasa inafaa to recharge. Anyway, kupata nyota huu kuna hizi pesa ambazo zinakaa huku. Inafaa tupate zote. Sasa kuna moja imebaki mpaka saa hii. Na kama umeanguka unaweza kurudi juu tu. Na tukipata zote tano, nyota yetu itakujia hapo. Na hiyo ni nyota yetu ya sita katika ulimwengu huu, na nyota ya mwisho katika ulimwengu huu iko. Tunataka to release huyu mbwa. Tukigonga hiyo mbao ambayo iko hapo, anapasua hizo chuma, alafu tuko na uwezo ya kushika nyota huu. Sasa hiyo ni yote katika video huu. Kama umependa, gonga hiyo like button, na pia unifuate kwa YouTube kuona video zingine kama hizi. Asanteni kuona video vyangu. Kuwe na siku njema watu wangu.